Ladies and gentlemen, happy Sabbath, happy weekends ahead of you. Karibu ili niwapakulie yale ambayo yametendeka. Wapenzi watazamaji, International Criminal Courts ICC inabisha, mahakama ya jinai inabisha nchini Kenya, inabisha kwa wale wote ambao waliweza kuhusika kwenye mauaji ya vijana wa Gen Z kipindi ambapo walikuwa wanaandamana ili kuweza kuhakikisha kwamba wanapingana na ushuru mkubwa ambao ulikuwa umeletwa na utawala huu. Hawakuweza kufanya kosa lolote, hawakukuweko wanaandamana kwa sababu ya kisiasa. Hapana, walikuwa wanalitetea taifa lao, taifa la Kenya. Patriots walikuwa wanapigana na kuweza kupingana kabisa na ushuru mkubwa ambao ungefanya wengi wao kupoteza ajira, ushuru ambao ungefanya wengi wao kuweza kukuwa na stress. Kitu kingine ambacho Wakenya walikuwa wanapingana na walikuwa wanataka ni audit of Kenya's debts. Walikuwa wanaandamana wakitaka kwamba ukaguzi uweze kufanyika upya, Wakenya waambiwe kwamba taifa letu la Kenya liko na deni kiasi fulani, because tunazidi kuambiwa kila kukicha kwamba deni la taifa linazidi kuongezeka licha Wakenya wamekuwa wakijitolea kulipa. So walikuwa wanataka audit, waambiwe Kenya iko na deni fulani hivi na zile ambazo ziliweza kukopwa zimefanya vitu gani. Wakenya walikuwa wanaandamana vile vile wakitaka pesa za mlipa ushuru ambazo zinakusanywa ziache kutumika vibaya, kama vile kuweza kuabiri ndege ya 200 milioni kuelekea Marekani. Vile vile Wakenya walikuwa wanataka ufisadi uweze kuisha kwa serikali. Hakuna haja kiongozi mwenye anapokea 700,000 per month kama MPs pamoja na allowances maybe zifike 1 million, alafu nampata kwa church akiwa na karatasi ambalo limeweza kubeba 20 million. Walikuwa wanauliza zile pesa zinatoka wapi kama sio corruption. Vile vile vijana walikuwa wanataka job opportunities, wameweza kupewa ahadi, tumewatafutia kazi za online digital, hakuna. Walikuwa wanataka scrap, kufutiliwa mbali kwa CAS positions. But ladies and gentlemen, maandamano ambayo yalikuwa ni ya amani, maandamano ambayo yalikuwa ni ya kulitetea taifa lao ili liweze kukuwa na sanity, yaliweza kugeuka na yakawa chaotic, yakawa ya mauaji, mahala ambapo tuliweza kuona wananchi zaidi ya 30 wakiwa wameaga dunia. Na maandamano haya yalianza kukaa makali haswa baada ya siku ya Jumanne wabunge 195 kupitisha mswada wa bajeti. Unanielewa wapenzi watazamaji? Just imagine 10 people were killed outside the parliament. Other 20 people were killed in Rongai, Githurai and Migori by police and other suspicious people. Watu wengine ambao haijulikani ni afisa wa polisi, haijulikani ni nani, watu kama hao ambao wamebeba silaha na wanatembea na magari. Kazi yao ilikuwa tu ni shoot to kill, kuelekea kwa waandamanaji ambao walikuwa wanaandamana kuweza kutetea taifa lao. Just imagine, I saw Larry Madowo akiripoti kwamba even the doctors who were giving the medical treatment to protesters wenye walikuwa wameumia waliweza kukamatwa, wanaambiwa lala chini only because kwa kuweza kupeana matibabu. Kwani tuko taifa gani? Kwani kutibu wale ambao wamepigwa risasi, watu hawakukuwa wanataka kuoverthrow serikali, watu walikuwa wanataka taxes ziweze kuondolewa. They were protesting against the finance bill. Sasa maovu hayo yote Yameweza kusababisha ICC kuweza kuitwa. ICC inapaswa kuweza kuingilia kati ili wale ambao waliweza kuhusika waweze kuchukuliwa hatua, because imefika kiwango ambacho uhai wa binadamu unachukuliwa tu kama kitu kidogo. Afisa wa polisi hawezi akachukua hatua ya shoot to kill kama hajaweza kupewa orders from above. Watu kama hawa ambao nimeweza kukuonyesha, ambao walikuwa wamevaa plain clothes wakiwa na bunduki, hao ni orders walikuwa wamepewa shoot to kill because wananchi walikuwa wanaandamana. Kitu hicho sasa kimeweza kusababisha Kalonzo Musyoka kuja kwenye mitandao ya kijamii na kuweza kusema kwamba wanazidi kukusanya ushahidi moja kwa moja waweze kuita ICC. Utawala wa Rais Ruto uweze kuchukuliwa ICC because there is no way Wakenya wanaweza chinjwa, Wakenya wanaweza gongwa mabunduki kama watu ambao hawafai. There is no way Wakenya mnaweza kuitwa traitors, criminals only because makosa ambayo mliweza kufanya ni kuweza kupingana na ushuru mkubwa. Just imagine kama kupingana na ushuru, Munaitwa criminals and traitors. What about if Ruto wants to change the constitution, aweze kuongoza kwa miaka mingi, wananchi waende kuandamana, si ataweza achilia maafisa wa polisi, hired snipers, aweza kuambia wewe yeyote mwenye utapata akiandamana kwa sababu ya constitution, konga. Kalonzo aliweza kusema hivi, wapenzi watazamaji, jinsi ambavyo unaona hapo. In my view, as a senior counsel, we are going to conduct, to document kuniradhi, every case, perhaps even revisit the International Criminal Courts, and this time talk to them about the atrocities committed against Kenyans by a regime which is heartless and calls its own citizens traitors. Kalonzo yeye mwenyewe ameweza kutuambia kwamba penye imefika, mimi kama senior counsel, mimi kama wakili mkuu, unajua Kalonzo Musyoka ni mwanasheria, aliweza kusomea mambo na usheria. Yeye kama mwanasheria amesema hivi, ataenda kudocument, ataenda kutuma barua kuelekea ICC ili wafanye uchunguzi kuhusiana na maafa ambayo yaliweza kutendeka hapa nchini. Unanielewa? Kalonzo anasema kwamba analaumu utawala ambao uko mamlakani, utawala ambao hautaki kuwajali wananchi. Because kama utawala huu, wapenzi watazamaji, ulikuwa unawajali wananchi, hawawezi wakaruhusu maafisa wa polisi kuweza kuwaua wananchi. Kama serikali hii inawapenda wananchi wake, haiwezi karuhusu maafisa wa polisi kuweza kuwatonga wananchi, kuwamiminia wananchi risasi kama watu ambao hawafai. Sasa basi, mambo kama haya ya maafa ambayo yameweza kutokea hapa nchini, na inaonekana kwamba wenye walikuwa naua walikuwa wamepewa yani walikuwa wamepewa maagizo, kimeweza kusababisha ICC kuweza kuitwa. Don't think even ICC is not watching. It's watching because it will be watching through Al Jazeera, through BBC, through CNN, those international medias. I've told you the international media like CNN ilikuwa inaweka mambo bayana jinsi ambavyo wananchi wanaandamana only waweze kutaka finance bill ipunguzwe, wanarushiwa tear gas, wengine wanagongwa risasi. You know, those are the evidences. Unagongwa risasi for no reason, just only yani kuweza kutetea taifa lako. Vitu kama hizo ndizo zitasababisha ICC kuweza kufanya uchunguzi. Of course, Ladies and gentlemen, don't think that haya mambo ambayo yaliweza kutendeka hapa nchini yakipita mwezi mmoja, miezi miwili hivyo sasa ndio yameweza kusahaulika. ICC can even take almost one year, can take almost 5 years wafanye uchunguzi, wangoje wale viongozi ambao wako mamlakani hata kama ni 10 years, wakitoka pale wanaweza sasa wakafungua kesi. Ni wengi ambao wamesubiriwa wameondoka mamlakani, maybe kama maraisi, manaibu rais, viongozi wa serikali wakatoka serikalini kisha wakaanza kufunguliwa mashtaka. Uhai wa binadamu ni kitu muhimu. Hauwezi ukamuua mwanadamu only because anatetea haki asije akawekewa taxes. Hired snipers. Kwani unataka kuniambia sniper kama hawa walikuwa wamejileta? Walikuwa wamepewa orders. That's why Kalonzo anasema hivi, yeye kama senior counsel he is going to document to ICC. Hata kana kwamba Kalonzo hataweza kudocument. Those are the things uliweza kuona hata United Nations iliweza kuonya Kenya kwamba wasije wakatumia nguvu nyingi kuwapiga wananchi risasi, wasije wakatumia nguvu nyingi kuwasambaratisha wananchi ambao wanataka ushuru uweze kuondolewa. So United Nations ikiangalia, African Union iliweza kuonya Rais Ruto kwa kuweza kutumia nguvu. Those are the boards ambazo zitaweza kuchukua hatua, na nielewa, zichukua hatua angalau justice iweze kupatikana. Mr. Ruto yeye ndiye ako mamlakani, hatujajua yeye ndiye alikuwa anaua, hapana, hatujasema hivyo. Mr. Ruto yeye ndiye ako mamlakani kama rais wetu. Mbona yeye kama rais aliweza kuruhusu kitendo hicho kiweze kutendeka katika taifa lake? Shoot to kill, why? Why? Sasa mambo kama hayo anaweza akachukuliwa ICC aende kujitetea. What is your take, ladies and gentlemen? Do you support what Kalonzo has said that he is going to document to ICC to investigate what happened in Kenya, ama wewe unapingana? Do you support ama wewe unapinga? Sema nasi na rejea na mengi.